Haya mtazamaji, episode ya 15 tunaianzia hapa wakati ambapo basi Shankai amemfuata Dao Mingshi pale bar ambapo alikuwa na washikaji zake kina Semeni, kina Mizuo, wako tu pale wanapiga story.
我坐进。
Sasa binti kafika kasimama, jamaa akamtambulisha pale kwamba huyu ni girlfriend wake ili kusudi pia aweze kuletewa kinywaji.
怎么样？不错啊。
Washikaji wakamsifia sana kwamba Dao Mingshi anajua sana kuchagua. Lakini pia bibie alikuwa amesimama tu, kwa hiyo alikaribishwa kuketi. Sasa amepatiwa glasi lakini ndani kuna kama ice cube, ni barafu tu. Akauliza mbona barafu sasa?
因为它这样会融化比较慢啊，而且不会跟酒混在一起。
Hiyo ni barafu kwa ajili ya kuchanganyia na kinywaji, haiyeyuki kirahisi.
啊，我又没
Mimi sitaki wine, usinipe.
而且你叫，赶快讲。
Alafu wewe kitu gani ulichonitumia?
做东西，
Mimi nataka niondoke zangu. Kwa nini usitupe company kidogo hapa? Mimi sitaki. Binti akiwa na jamaa na deka kidogo.
好热闹啊，你们都在。
Kidogo bwana kuinua macho namna hii, anatokea Lei. Mshikaji amerudi tena kutokea Ufaransa.
不然，
Sasa imekuwa kama surprise.
昨天晚上玩
Anasema nilirudi jana usiku, leo nilitaka ni wa surprise tu.
一 点惊喜吗？
Oya mwanangu ungetupigia hata simu baba.
一点都。
Wakakumbatiana pale nini. Wanasalimiana kitambo hivyo hawajaonana.
杉菜，见。
Hai Shankai, mambo vipi? Bana kitambo hatujaonana. Sasa Dao Mingshi anataka kumuoneshea Lei kwamba sasa hivi yeye ndo anakamatia. Oya, Shankai ni demu wangu sasa hivi.
啊，才不是
Hebu subiri bana, sio ukweli, anakudanganya.
太可惜了。
Naona kama vile mnapendezeana sana.
我好，
Mimi sasa hivi mimi na yeye ni kama couple yani, si unatuona jinsi tulivyopendezea.
把踢死了。
Dao Mingshi haamini kabisa Lei anapokuwepo kama binti anaweza tu kuelewa haraka haraka au kukubaliana na ukweli kwamba anatoka na Dao Mingshi. Kwa hiyo basi aliamua kumtambulisha ile waziwazi kabisa. Lakini ilifika majira fulani binti akawa ameenda zake bafuni. Sasa unajua kila anapomuona Lei ndio kijana wa kwanza aliyewahi kumpenda mwanzo kabisa. Sasa kuna mtu mmoja akaanza kuongea na Lei, mimi napenda sana vijana kama wewe. Yaani wewe kaka unavutia.
觉得
Sasa Lei sasa hivi amebadilika sana.
我要跟
Akikutana na demu yoyote anaenda naye. Unaona jinsi ambavyo anamgusagusa kwenye mapaja nini?
我等你啊。
Haina shida basi mimi nitaenda room afu nitakusubiria uje basi. Sasa wakati wanaongea hapo binti Shankai akapita pale. Hakutaka hata kuona tena kitu kinachoendelea pale.
告诉你，把你的家电搬回去啦。
Nishakwambia uje utoe mavitu yako ya umeme kule kwetu, si hatuna umeme wa kununua wa kutumia hivyo vitu.
怎么没？
Oya, kwa nini demu wako anakuwa kama hivi wakati wote?
随便你啊。
Basi huku jamaa Lei anamwambia yule demu haina shida, mimi na wewe tutaonana basi. Yaani sasa hivi Lei amerudi, amebadilika kweli, anajiamini, ana confidence. Yaani sio yule Lei wa mwanzo ambaye alikuwa amezubaa zubaa. Sasa binti unajua alianza kumpenda Lei kitambo. Kwa hiyo moyo wake una vitu viwili ndani yake.
回来了，
Anasema yani Lei amekuja tena amerudi.
他也回来了吗？
Kwa nini Jing hajarudi naye? Binti sasa moyo wake umeanza tena kuchanganyikiwa. Angalau jamaa wakati hayupo alikuwa ameshaanza kama kukaa katika mfumo wa Dao Mingshi. Usiku hana usingizi. Na sasa hana hata mdogo wake. Wangeweza hata kuwa wanapiga story na nini. Kwa hiyo yuko pale na kasungura kake. Sasa ile simu alipewa na Dao Mingshi. Kwa hiyo muda wowote ikiita, huyo simu nyingine atakuwa ni Dao Mingshi. Hataki kelele. Simu imeita kweli kweli. Kila anapokumbuka jinsi ambavyo Dao Mingshi alimkamatia akimtambulisha kwamba ni girlfriend wake, akaanza kujisikia ovyo.
一厢情愿那样
Akaanza hivi anajikuta nani kwani?
忐忑不安呢？
Alafu kwa nini muda mwingine akija Lei akinikuta na Dao Mingshi na kuwa kama siko tu yani vizuri, kujiachia nashindwa kujiachia. Yani leo hata simu hapokei. Kisa amemuona tu Lei. Sasa hata simu kupokea inakuwa shida. Kingine anakumbuka jinsi Lei alivyokuwa anamkisikisi yule barmaid pale. Unajua kuna wale mabarmaid wale wanavaa vinguo fulani hivi, anamshikashika kwenye mapaja.
今天
Sasa hiki kitu kinamtoa kweli kwenye mood.
那是花泽类吗？
Hivi kweli Lei ndo amebadilika hivi?
我认识的花泽类是那个对任何事情
Yaani Lei wa kwanza ambaye nilikuwa namjua alikuwa mpole.
的女孩子，她究竟怎么啦？
Anawezaje kumkisi tu mwanamke kirahisi kama vile? Binti alikuwa na mawazo mengi sana.
Haya, wakati mtazamaji tukiendelea mbele, basi tunashuhudia hapa binti mapema kesho yake anatoka, lakini kwa kuchungulia chungulia kimachado hivi. Sasa alienda mpaka kule juu gorofani, anajuaga ili ndo pozi la Lei, mahali ambapo mwamba anapenda kuwepo. Wakasalimiana mambo, binti akaitikia.
站在这里看着他，觉得他和以前一样，一点
Lakini kumuona akiwa hapa inanifanya nione kwamba hajabadilika sana.
你在发什么呆啊？
Kwa nini uko kama hauko hapa? Yani una mawazo hivi? Akasema hapana, si hivyo. Vipi uko Ufaransa?
到处都是，
Ah, ni kawaida tu.
狗屎。
Kawaida?
每天出门都有可能会踩到。
Ni kawaida tu, yani hamna cha ajabu. Binti sasa na mawazo mengi sana.
有关静学姐的事，
Anasema sijui nimuulize kuhusiana na demu wake. Binti anawashwa huyu. Akaanza sasa.
学姐她，
Vipi Jing naye anaendeleaje?
和阿四在交往吗？
Ah, Jing sasa hivi ana mtu wake, wana date.
我又没有答应她，是她
Ah, unajua mimi sipendagi yani tu kama eti niwaze kitu, ndio maana napenda niulize kabisa. Mwambia safi, hiyo sio mbaya.
干脆你做我的女朋友，
Unaonaje kama wewe ukiwa girlfriend wangu sasa hivi? Anamtongoza.
难道我比不上阿四？
Ah, mimi na Dao Mingshi hatuendani sana, lakini nafikiri labda. Akamwambia kwa nini unasema hivyo? Basi wakati anamuuliza jamaa anacheka kinoma.
我跟你开玩笑。
Mimi nilikuwa nakutania bana, siko serious.
开玩笑，
Ulikuwa unanitania eh?
对啊，
Unajua Dao Mingshi ni mshikaji wangu.
不太好吧？
Sasa kwa nini mimi nimtongoze demu wake bana?
你该不会觉得很失望吧？
Usije ukasema labda pengine hujajisikia poa.
我
要不然我瞒着他，
Au ulikuwa unapendekeza labda mimi na wewe tuwe tunachepuka.
偷偷教，
Tuwe tunachepuka?
你觉得怎样？
Wewe unaonaje? Lei amekuwa muuni kinoma.
这个也是开。
Binti akacheka, hey, wewe unapenda utani.
我要去上课先，
Haya basi mimi nawahi darasani.
杉菜，
Wewe Shankai,
你变得比以前更漂亮，
sasa hivi umekuwa mkubwa, umekuwa sasa hivi umekuwa mzuri kinoma.
谢谢。
Aya, asante. Watoto wa matajiri hata darasani hawaendi. Yeye kazi yake ni kukaa huko juu ya gorofa, aangalie magari yanavyopita. Sasa binti zile kauli hazijamfurahisha. Unajua alikuwa anamheshimu sana Lei. Katika lile kundi la wakorofi lote, huyo Lei ndo alikuwa kidogo tofauti.
天
Akaanza kujiuliza, mimi nimepatwa na nini?
啊，
Mbona ghafla tu najikuta naanza kumfuatilia huyu kaka?
了，
Halafu mbona ameanza kuwa tena kama Mizuo pamoja na kina Semeni? Mbona amebadilika huyu kaka tabia zake?
你变得比以前更。
Yaani anashindwa kuelewa jamaa mpaka anamsifia vile, hakutegemea. Lakini alipenda kusikia yale maneno kutoka kwa kijana kwamba sasa hivi umekuwa mzuri. Kwa hiyo kile kitu kikampa moyo. Kwa hiyo sasa hivi mimi nimekuwa mzuri. Kumbe wadada mkisifiwa we mzuri, ile inafanya kazi ile. Sasa unaona kijana yuko tu kule juu gorofani. Kazi yake sijui yeye anaangaliaga ndege tu zikipita na magari kwa chini. Na kutematema mate. Ndo vitu anavyofanya. Lakini kiuhalisia tunamuona kama kijana hana furaha. Furaha alionayo ni kama furaha ya kuigiza. Akaanza kujisemea hivi mimi nafanya nini? Anaonekana na mawazo mengi sana. Nafanya nini mimi? Haya, mtazamaji, tunaendelea mbele na burudani kama kawaida. Huyu ni Dao Mingshi. Unaweza kuona na yeye pia yuko devastated kidogo, ana mambo mengi kichwani. Kidogo simu yake ikaita. Haraka sana ikabidi kuipokea. Hello.
找到了，
Niambie vipi umempata?
这样，
Yuko wapi? Binti alitoka huko gorofani ndo ameshuka.
你到哪里去了？
Wewe ulikuwa wapi?
我
Mimi nilienda kupeleka ripoti, kukusanya ripoti.
你跑哪里去啊？
Kwa nini nimekupigia simu tangu jana usiku upokee simu wewe?
昨天很早就
Mimi bwana jana nililala mapema, afu kwa nini unanipigia simu usiku?
10点，
晚上是有接你。
结果去哪里啊？
Leo nakuja kukuchukua jioni. Tunaenda wapi? Wewe utajua tu nitakuja kukuchukua.
决定事情哦。
Wewe bwana unapendaga sana kufanya maamuzi hapo hapo wewe. Yaani jamaa akishasema kitu kamaliza. Sasa tunaenda wapi usiku sasa hiyo?
我不能忍受有人一直在阴暗处想要害。
Mimi siwezi kumvumilia mtu yeyote anayeonyesha anataka kukugeuka wewe. Kwa nini uingie kwenye hatari? Sasa kwa tunaenda wapi?
为什么会有这些照片？
Nilikuwa najiuliza sana zile picha zimetokea wapi? Ni nani aliyepiga zile picha? Sasa nimeshajua address ya mtu ambaye amehusika kuzipiga zile picha.
Hivi unajua ni nani?
我当然想知
Akasema ndio, mimi najua ni nani.
哇，
Acha kuongea wewe, hujajua bado ni nani, twende nikakuoneshe. Wakaenda kwenye nyumba fulani.
就是这一间。
Hapa ndo sehemu ambapo hizo picha zimepigwa. Huyu mtu anaikaa hapa. Wakagonga kengele pale. Basi walikaa hapo wakisubiri mtu atoke. Gonga kengele kweli kweli.
来了来了。为什么会来？
Huwezi amini mtazamaji, aliyetoka ni rafiki yake kabisa. Huyu aliyetoka ni Lizan. Lizan ndio binti ambaye mara ya mwisho wote tulishuhudia akimuingiza binti Shankai kwenye shida kubwa, lakini ndio rafiki aliyemblackmail rafiki yake kumpiga picha za utupu, picha za hovyo na kwenda kuzibandika kwenye notebook.
是你怎么可能会是他？
他不是你，
Mwambia sio wewe umempiga Shankai picha wewe. Na tunakumbuka kweli Lizen alimkisi jamaa na akawa anataka kuforce mapenzi kwa jamaa. Kwa hiyo kumbe ni rafiki mwenye wivu. Sasa Shankai akashangaa, sema lakini inawezekana vipi?
那他也送你
Au labda ulikuwa umeelewa rafiki yangu, ukuwa unajitambua tu.
那 种照片，
Yaani kivipi ukanipiga picha? Mimi sijaelewa.
因为我根本
Akasema wala rafiki yangu mimi nilikuwa sijaelewa.
要送我回家，然后我再跟踪你。
Nachojua ni kwamba Shingha alinirudisha mimi nyumbani baada ya kila
故意的。
当时
kitu. Kwa hiyo mlipanga kila kitu? Akasema hapana.
只不过那老外送你上宾馆时，
Nilipata tu nafasi wakati ule mzungu aliponipeleka mahali ulipokuwa wewe umelala hotelini.
李真，
Hebu nikuulize Lichen.
想不到你是这种人，
Yaani kwa nini ulinifanyia hivyo? Mimi sikutegemea ungenifanyia hivyo. Kwa hiyo ulitegemea mimi ningekufanyiaje? Yani kwa mfano,
你的礼服转烂给我，
ulinipa gauni ambalo umepewa zawadi na Dao Mingshi bila kuniambia kitu chochote.
当做就
Mimi naenda kwenye sherehe naambiwa maneno ya ajabu.
会拍出这样的照片吗？
Hivi hicho ulichonifanyia wewe uliona umepatia?
你还想为自己找？
Acha kuleta visingizio wewe mpumbavu.
不要这样，
Wewe umempiga demu wangu picha za ovyo afu unaniambia nini?
好朋友。
Kumwambia mimi sikutegemea rafiki yangu utanifanyia hivyo.
是啊，如果不是因为
Unaniita rafiki? Hivi bila wewe kaka, mimi na wewe tunaweza kuwa marafiki kweli?
你成为，但是为什么在这
Shuleni kila mtu anajua kwamba wewe ndo mtu wako. Alafu mimi naonekanaje?
努力1000倍，我拿奖学金上课，我就是全校功课第一名。
Mimi ndio mwanafunzi ambaye niko juu kuliko wanafunzi wote shuleni.
耶！
Nimepata mpaka scholarship. Lakini sina mtu yeyote ambaye ananipenda. Ulitegemea nifanye nini?
有一件我梦想得不到的东西。
Wewe hautoki kwenye maisha mazuri wala huna akili kivile darasani, lakini unampata mkaka mzuri kama huyu.
你不用再。
Maana yake nini?
谢谢。
Akaanza sasa kubishana nao pale. Wakati anataka kufunga mlango, basi binti akamsimamisha kidogo, kumwambia nisikilize Lichen, nisamehe ikiwa basi mimi ndo nimeleta chuki ambazo zimekufanya uwe hivi.
引起你这么，
Mimi sikutegemea mimi na wewe tutaishia hivi.
其实我也要谢谢你。
Lakini pia nikushukuru rafiki yangu. Mimi na wewe naamini bado ni marafiki. Hakutaka kumkasirikia. Baada tu ya kujua kwamba yeye ndo mbaya wake, akamwambia by the way, kuna kitu nimekuletea.
我想我现在再也用不到它了。
Alimrudishia kale kajidoli kale. Kadoli haka ni kadoli ambako wakati ule ambako Shankai ameingia kwenye shida akimtetea binti Lichen baada ya kuwakosea Flower 4 na kumpa red card. Mtakumbuka Linzen alimletea kimdoli fulani ambako kina sauti I'm sorry.
要是就
Kila mara ukikabonyeza kanasema I'm sorry. Sasa unaweza kuona mwamba Dao Mingshi amefanya hima mpaka ameweza kujua picha zilipigwa na nani, huyo mtu anatokea wapi. Yani binti alipopata kadoli chake kale aliporudishiwa, yani amejisikia vibaya sana. Wakati mwingine unaweza kumfanyia mtu ubaya ambaye hana hata ubaya na wewe. Yani unamfanyia mtu ubaya bila sababu zozote za msingi. Sasa ameletewa kukaduwasha, kanamkumbusha mbali mambo mengi ambayo yeye mwenyewe anakumbuka vitu vilivyotokea kipindi hicho na jinsi ambavyo rafiki yake aliwahi kusimama akimtetea na kupitia wakati mgumu sana, wengi wakiamini kwamba pengine na yeye atafukuzwa shule kama yule kijana ambaye tulimuona kwenye episode ya kwanza anaitwa Ashu.
来办自动抽血。
Shankai, mambo vipi? Shankai leo anamwangalia huyu jamaa, hakutaka kuzungumza sana. Alipoenda kwenye loka yake alikuta kijidoli kake kale kamerudishwa tena. Sasa akashangaa, ina maana Lizen amerudisha tena kale kamdoli kwa nini? Akabonyeza. I'm sorry. Mimi Shankai sikuwa na maana mbaya, sikutaka kukuumiza. Nina imani mimi na wewe tutaendelea kuwa marafiki katika chuo chetu cha Yingde. Sasa unaona alikarudisha pale kwa sababu ni kamdoli ambako Mara nyingi wanakatumia kupelekea na message. Chenyewe unaweza kukubonyeza tu hivyo, kina rekodi sauti basi na mambo yanaendelea.
成点钱没还一样。
你讲过，
Sikutegemea kama utamsamehe haraka namna hiyo. Unajua wakati mwingine inabidi tusameheane.
会发脾气哦，表示病得不算严重嘛。
Na jinsi ambavyo ulichukulia jambo hili kwa ustaarabu linakutofautisha wewe na watu wengine kabisa.
值得啦。
Basi hapa ni Shankai akiwa na Dao Mingse wakiwa zao sasa wanaenda kwenye mambo yao.
我又没有要他。
Sema unajua wakati mwingine nilipofanyiwa mambo ya hovyo vile nilijisikia hata kuacha chuo kabisa.
今天特意带你出来，
Akamwambia mimi nilijua tu ile itakupoteza kidogo, itakutoa kwenye hali yako ya kawaida. Sasa binti kumbe alikuwa anapelekwa kwenye duka ambalo linauza mavazi ya kifahari. Alipojua tu anapelekwa huko, akasema hapana, mimi siwezi kwenda huko. Wakakaribishwa pale.
帮着你的
Akamwambia ese, nataka umbadilishe huyu dada apendeze.
下，干嘛要换？
Wewe kwa nini unataka kunibadilisha?
度假啊，
Si ni tunaenda likizo. Sasa mimi nimekuambia kwamba tukienda likizo nataka unibadilishe.
看着办。
Hebu fanya nilivyokuagiza dada. Binti ilibidi tu achukuliwe kwa nguvu. Aende kufanyiwa mabadiliko. Kwanza akatoka na kivazi cha kwanza. Mtoto ameng'aa bwana. Lakini jamaa ni kama vile wakati anataka kumpa macho, binti akaona haya. Sasa ameenda kubadilisha tena. Sasa hii kidogo ilimchekesha jamaa. Kidogo alichekesha. Akarudi akiwa amebadilisha tena. We. Bwana alikuwa mkali. Alipendeza. Mtoto wa kike anang'aa. Mwamba mwenyewe mpaka anaamini sasa amechagua chuma kikali sana. Haya, kuna time tena akaja jamaa akiwa amependeza, binti akiwa amependeza zaidi. Afika pale namna hii, mwamba yuko mbele yake pale. Akasema hii si mbaya. Hii imekukaa vizuri zaidi.
我穿这样会好。
Unataka kuniambia nimependeza kwenye hii gauni?
让你敢说不好看，
Nikikwambia imekupendeza, imekupendeza.
这样看起来让人家面目
Tena na kufanya uonekane tofauti kabisa.
心啦。
Ah, basi bwana inatosha.
随便。
Wewe inatosha vipi? Hebu twende. Basi kaja bili pale. Kijana akasaini mara moja pap.
冲绳，
Tunaenda wapi? Tunaenda sehemu inaitwa Okinawa. Haya nifate, twende nifate. Binti akachukuliwa akapelekwa sehemu nyingine. Amempata kijana ambaye anamjua vizuri, anampenda, anamjali.
回家，这是你爸爸
Mwambia sasa, sikia, nimempigia simu babangu.
我都没
Nataka sana kuonana naye.
回家，
Na ameniambia tutaonana.
那你交给我了，
Najua pia wazazi wako wamenipa maelekezo fulani jinsi ya kuwa pamoja na wewe. Akaja Semeni pale, yuko na demu mmoja mkali sana. Akawa anamuulizia Mizu.
等下见，
Semeni ni mtu mmoja, yeye yuko busy na vitu vyake.
放了就好。这是你家要带的手机。好，
Ah, mheshimiwa, vitu vyote ulivyokuwa umeniagizia hivi hapa. Basi alikuwa amemnunulia yeye. Hizi umenunulia mimi?
其实，
Hiyo inakupendezea sana. Hii imetoka ni mpya, inatokea Japan. Nimekununulia ni yako.
真细心。
Asante.
哎，
Akaanza kujisemea kimoyo, huyu anajua kujali. Kidogo Lei naye akapita. Kapita na mtoto wa kizungu. Sasa hivi unaambiwa jamaa amebadilika kinyama. Yaani muda wote akitaka kutoka na mtu anatoka naye. Sio kama zamani tena.
走了，
Haya, tuondoke basi tusepe.
外呢？
Leo kulikuwa na kijitripu fulani ambacho wao walikuwa wanaelekea kwa ajili ya kwenda kula bata kidogo. Mambo ya kupumzika kidogo katika mji mwingine. Ndio huko kunaitwa Okinawa. Sasa basi walielekea, baada ya kufika wanakaribishwa katika sehemu moja inaitwa Lu on the Beach. Ni sehemu moja ya kula bata. Yaani kama huna pesa huwezi kwenda sehemu kama hizo. Kwa hiyo basi walimpeleka binti, lakini kila kijana katika lile kundi la Flower 4 anachukua pisi ya maana. Yaani walikuwa hawaendi na wasichana ili mradi tu.
那你看你要选哪一件？
Sasa wanaambiwa mko huru kuchagua chumba chochote mnachotaka kufikia. Sisi tutawahudumia usiku wa leo.
哇，好棒的地方！
Jamani, hey, panafanana vizuri hapa.
走吧。
Walipelekwa sehemu ambayo ni nzuri sana kwa mandhari yake. Sasa alipokuwa anashangaa shangaa akaulizwa unafanya nini? Chukua hii hapa. Jamaa yuko naye muda wote. Na kila mtu katika lile kundi ana demu wake. Basi walienda mpaka katika vyumba vya kulala. Chumba ni kizuri. Akafurahi kweli. Jamani chumba kizuri. Ngoja nione na huku. Binti anaenda mpaka kwenye madirisha kule anachungulia. Chumba kizuri sana. Nimekichagua hiki kwa ajili yako. Sasa unajua ukiwa una hela, hata kama umeenda na demu wako hamjazoeana sana, mjaoana, kama una pesa ukifika hotelini unamchukulia chumba chake. Hata kama ni 800,000 kwa siku unamchukulia chumba chake. Lakini sasa kama unajitafuta, Yaani ukienda hotelini kama chumba hata kama ni 45,000, ukifika pale akikwambia kwani tunalala wote, unamwambia wewe ulidhani kuna hela za kuchezea. Kwa sababu jamani utani mwingine. Basi mnisamee, mimi natania tu. Sasa angalia, walipata time ya kujiachia, yani kila pahali walipokuwa wanaenda, binti alishapewa pesa, yani chochote anachotaka ana uwezo wa kutumia pesa kukipata. Kwa hiyo kuna lile hoteli, yani kuna luxury life sio ya kawaida. Kwa hiyo walijiachia muda wote, wanakula bata, binti akitaka kula anakula, akitaka kunywa anakunywa, chochote anachokitaka yeye anakipata.
这样很烂欸。
Unaweza kuona jinsi walivyo happy, kila mmoja akiwa amejiachia. Unaona Semeni anacheka sana, Dao Mingshi yuko pale anajiachia sana, lakini Lei pia yuko na demo wa kizungu pale, ni kujiachia tu. Sasa unaona kabisa hapa Shanghai kila anapomwona Lei anajiachia na mwanamke mwingine, alikuwa anajikuta anajisikia jealous kidogo. Mwamba ana kiss na demo wake muda wowote. Hiki kitu kilikuwa kinamuumiza kwa sababu yeye anampenda sana Lei, lakini ndo hawezi kuwa naye.
怎么被吃啊？我这。
Oya vipi? Tatizo nini? Mbona uli? Hebu kula basi. Binti yuko na mpenzi wake pale, lakini anamuwaza mtu mwingine. Na Lei sasa hivi ameshakuwa muuni muuni, mjanja mjanja. Kwa hiyo tayari anajua kwamba basi binti anamzimikia. Chuma ni kikali kweli kweli mtazamaji, kila episode ni ya moto. Yani nataka nikwambie ni tamu kweli kweli. Ukitaka kuenjoy wewe endelea kunifuatilia tu, utaipenda sana. Mimi naitwa Michael Lukindo Mr Informer, ndio kwanza tumeanza, bado sana. Nataka nikwambie bado sana. Wewe hakikisha una MB za kutosha, unatakiwa kuenjoy. Mimi shida yangu ni wewe uenjoy tu. Usikose kitu cha kutazama. Usikae kae na mawazo hapo na stress na nini. Wewe unatazamaje picha moja kila siku? Njoo hapa utakutana na picha za kila aina katika channel hapa. Unakaa kaa kivivu kwa nini? Unakaa kinyonge kwa nini? Poteza mawazo yako ukiwa hapa na Michael Lukindo Mr Informer katika kutazama tamthilia kali kama hizi. Kila unapotazama episode ni tamu kweli kweli. Kila episode ina shauku yake, ina msisimko wake. Haya, bado kuna mengi yanayokuja, basi nikukaribishe tena kwa mara nyingine tena. Nimetangaza mara nyingi sana hii kuhusiana na hii movie ambayo inaitwa City Hunter, ni mpya hii ambayo pia inapatikana kwenye Netflix. Sahau kuhusiana na City Hunter ile ya zamani. Manake iliwahi kutokaga City Hunter ya kitambo. Sasa City Hunter hii ni mpya. Hii ni mpya kama ambavyo unaweza kuona hata cover lake. Hii inapatikana Netflix, lakini nimefanya mazingira yapate kuwa bora na rahisi kwa watu wote kuipata kwangu kwa bei ya chini kabisa, na tena ikiwa tayari imeshatafsiriwa. Basi kwenye skrini yako kuna namba yangu ya simu, unaweza kuitumia ukiwa unahitaji hii, na basi nitakufanyia wepesi uweze kupata huduma, nikutumie mara moja. Haya, lakini kingine pia usisahau kusubscribe kwenye channel yetu hapa pamoja na channel yetu nyingine mpya ambayo basi inajulikana kama Mr. Lukindo. Nimekuwekea linki kwenye sehemu ya comment. Tafadhali tumia linki hiyo, fungua channel yetu mpya na kisha hakikisha una subscribe. Asante sana kwa muda wako, tukutane kwenye episode inayofuata.